Baada ya kushinda kama Best Young Entrepreneur mwaka 2018, nilijisikia vizuri zaidi nilivyokuwa nategemea. Naitwa Jeni Mgaya, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kampala nchini Tanzania. Lakini pia ni mjasiriamali mdogo anayejihusisha na kutengeneza sabuni mbalimbali, sabuni za kudekia, sabuni za kuoshea vyombo, sabuni za choo, sabuni za mikono pamoja na shampoo. Utengenezaji wa sabuni ni process fulani ambayo inahitaji uvumilivu wa hali fulani. Ni sawa kabisa na mtu ambaye anataka kufikia kesho yake, lazima pia awe mvumilivu. Mfano, katika kutengeneza sabuni kuna muda itabidi ukoroge kwa muda mrefu sana kuelekea upande mmoja. Sasa kama hauna uvumilivu kwenye hiyo hapo, lazima utaishia katikati. Ukishaishia katikati, ina maana umefeli na umeharibu sabuni yako kwa huo muda. Ni sawa kabisa na mtu ambaye yupo katika kukimbilia malengo yake. Lazima uwe mvumilivu, ufanye kila ambacho unatamani kukifikia na mwishowe kifikie. Wito wangu kwa serikali, jamii na mashirika mengine yote yasiyo ya kiserikali, tunaomba mchango wenu, lakini pia tunaomba mwekeze kwa watu wa design yangu ili tukapate kuifikia kesho tuitakayo, kwa sababu vijana tuna ndoto nyingi, tuna innovative ideas nyingi sana, lakini tunashindwa kufikia kesho yetu kwa sababu hatuna support. Watu hawaoni bado tunachokifanya. Kwa hiyo tunaomba kupitia vitu kama hivi, The Future I Want, kuna 2019 inakuja, tunaomba serikali muangalie, mkapate kuweka mchango wenu pamoja na support yenu kwa vijana kama hawa ili waweze kufikia kesho yao. Wito wangu kwa vijana, nawakaribisha vijana wote kwenye The Future I Want Award 2019. Tunawakaribisha vijana wote ambao wana innovative ideas. Kama una chochote unakifanya ambacho kina impact kwenye jamii yako au kwenye watu wako wa karibu wanaokuzunguka, tunakukaribisha The Future I Want Award 2019. Tutakuwa na vipengele vingi sana, tutakuwa na vipengele 10. Karibu, application form itatoka, utaangalia una fit kwenye kipengele gani na utaweza kuapply. Karibuni sana The Future I Want Award 2019.